Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakutana na neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitumia katika Qur'ani. Neno hili linaitwa neema, na sisi tunalo katika lugha ya Kiswahili. Neno hili neema limekuja katika Qur'ani mara 25, na miongoni mwa mara hizo ni katika surati Luqman aya ya 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Imekuja vile vile katika suratu Nahl aya ya 18. Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Imekuja vile vile katika suratu Ibrahim aya 34. Mwenyezi Mungu anasema wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Imekuja katika suratu Nahli aya ya 53. Mwenyezi Mungu anasema wama bikum min ni'matin famin Allah. Imekuja katika suratu Ibrahim aya 28. Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar. Ni miongoni mwa mara ambazo neno neema limekuja katika Qur'ani, idadi yake mara 25. Aya ya 20 katika surati Luqman, Mwenyezi Mungu anasema hivi, hamuoni kwamba yeye Mwenyezi Mungu amevidhalilisha kwenu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, kisha wa asbagha alaikum ni'amahu, akawaeneza nyinyi juu yenu neema zake nyingi, dhahiratan, zilizo dhahir, wa batina, na zile zilizojificha. Wanazuoni wakatufasiria nini maana ya neema za wazi na neema zilizojificha ambazo Mwenyezi Mungu anasema ametueneza sisi, ametumiminia, tunazo. Wakasema katika tafsiri nyingi kutufasiria iliyo nzuri zaidi, wakasema zile neema za dhahir ni alislamu wa ma hasuna min khalqika wa khuluqik, ni Uislamu na yale yote yaliyo mazuri katika namna ulivyoumbwa na kwenye tabia zako, yale yanayoonekana wenzako wakaona umeumbwa vizuri, wenzako wakaona pia yanaonekana wazi una tabia nzuri. Hiyo ndio katika neema za dhahir. Ama neema za batin zilizofichikana, wakasema ni ma satara Allahu alayka min sayyi amalik, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyastiri kwako katika matendo yako machafu. Na wakasema neema hii ya siri ndiyo neema kubwa kuliko zote. Watu wanakupa heshima kubwa sana, watu wanakupenda, watu wanakuona wewe ni wasawasawa, kwa sababu yako matendo yako mabaya Mwenyezi Mungu ameyastiri, hajayafunua akayaweka wazi kwa watu wale. Hiyo ni neema kubwa sana. Itambue, iheshimu, ihifadhi na uilinde. Kwa hivyo neema ya dhahir ni Uislamu na yale yote yanayoonekana katika namna ulivyoumbwa na kwenye tabia zako. Neema ya siri ni yale Mwenyezi Mungu aliyoyastiri katika matendo yako mabaya. Ndio maana imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ummati muafa, ummati wangu wote watasamehewa isipokuwa kundi aliloliita mujahirin. Masahaba wakamuuliza, au mujahirin ni kina nani ambao hawatopata msamaha? Akasema ni yule ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu, kisha anaamka siku ya pili anaweka wazi yale aliyomkosea Mungu kwa wengine wajue. Huyu hawezi kupata msamaha. Na imekuwa ndiyo tabia. Mungu kamstiri huko aliko, kwenye anayoyafanya anajua ni machafu, lakini anayaweka wazi mwenyewe kupitia kwenye social media accounts zake, watu waone kwamba nilikuwa huku nafanya haya, nilikuwa hapa na muudhi Mwenyezi Mungu kwa namna hii. Ndiyo kundi la mujahirin. Mwenyezi Mungu anasema wa asbagha alaikum ni'amahu, ameeneza juu yenu neema zake, dhahiratan wa batina, za dhahir na zile za siri. Haya ni mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya namna alivyotumiminia neema na akazieneza kwetu sisi. Anataka tuzitambue kisha tumshukuru kwa neema alizotupa. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ni miongoni mwa mambo yaliyo mazuri mno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ametumiminia sisi, za dhahir na zilizofichika. Tunachotakiwa ni kuzitambua zile neema na kisha kujua kwamba kwa sababu tumemiminiwa tukapewa, sio bure. Tutakuja kuulizwa juu ya namna tulivyotumia neema zile. Tukiwa tulitumia vizuri tutalipwa mazuri, tukitumia mabaya vibaya tutalipwa mabaya. Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa waliotumia neema vibaya. Hili kwa mapenzi yake makubwa kwetu sisi. Mwenyezi Mungu hakutuacha bila kutupa tahadhari. Ametumiminia neema, lakini kisha ametuambia thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa nyinyi siku ile juu ya neema mlizopewa mmezitumiaje. Miongoni mwa neema kubwa kabisa ni neema ya afya. Tutakuja kuulizwa neema yako ya afya, ujieleze umeitumiaje. Watu wema wana msemo, wanasema kwamba asiha, afya, Ni tajun ala ruusi al-asiha, ni taji katika vichwa vya wale watu wenye afya. Lakini taji hili la yarahu illa almarda, hawalioni isipokuwa wale wagonjwa. Mwenyewe aliyovaa taji lile haoni, lakini yule ambaye mgonjwa hana taji lile ndo analiona. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ma utiya ahadun ba'da al-yaqini khairan min muafat, hakuna mtu yoyote ambaye amepewa kitu cha kheri sana baada ya yaqini kwenye dini kuliko afya, kwa kuwa ni neema yenye thamani ya juu. Tujiandae kuulizwa namna tulivyotumia, na hakuna maandalizi mazuri kama mwenyewe sasa hivi kuangalia neema ya afya unaitumiaje. Ni taji halionekani isipokuwa na wagonjwa. Unapokuwa una neema ya afya, figo zako zinafanya kazi vizuri, wewe huoni taji hilo. Anayeliona ni mgonjwa wa figo ambaye anafanya dialysis mara 3 kwa wiki, mapesa yanapotea, hali yake mbaya, wewe mwenyewe huoni. Lakini sasa jiulize vizuri, utaulizwa juu ya neema hii ya figo ulitumiaje? Au kutumia kwako uliingiza kwenye mwili wako vitu vya kwenda kuua figo kwa haraka, kwa kisingizio cha kwamba unastarehe, unakula raha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma utiya ahadun ba'da al-yaqini khairan, hajapewa yoyote yule baada ya yaqini kwenye dini kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko afya. Tuangalie vizuri namna gani neema hii ya afya tunavyoitumia. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nasi, wengi katika watu hawana neema hizo. Akasema asiha ni neema ya afya, walfaragh, na kupata muda, wakati. Wachache ndo wanazo neema hizo. Wakati kwa maana gani? Inawezekana unao wakati hutambui kama neema, kwa hivyo kutumia kwako hovyo ni sawa na yule ambaye hakupewa ule wakati. Yuko mtu angetaka apewe wakati, awe na afya ndani ya wakati huo, autumie kufanya kheri, lakini hilo kwake haliwezekani tena. Yuko kitandani, hajitambui, yuko kwenye koma, lakini akili yake iko sawa sawa, hana nafasi ya kufanya kile anachotaka kufanya. Na wewe ambaye unayo neema ile lakini unatumia hovyo, ni sawa na yule ambaye hana. Alikuja mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayun nasi khairun, yupi katika watu ndiyo mtu bora? Mtume akajibu, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye umri wake mrefu na matendo yake yamekuwa mazuri. Tafsiri nyepesi maana yake anatumia wakati wake vizuri. Wako watu wameishi muda mdogo ulimwenguni kama vile kina Imamu Nawawi, lakini wametumia wakati wao vizuri mpaka ulimwengu unakwisha, bado wanakumbukwa na wanatajwa kwa kheri. Kisha bwana yule akauliza pia, fa ayu nasi sharrun, yupi ndiyo mtu mbaya muovu? Mtume akajibu, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na matendo yake yamekuwa ya hovyo, mabaya. Namna gani unatumia wakati wako ni neema wakati. Namna gani unatumia afya yako ni neema. Na neema zote, thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, tunaambiwa tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama tulitumiaje. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza neema hizi unavyokuwa nazo huoni kama za kwako ziko na namna gani unatakiwa utumie.
Zikiondoka ndo unaona kama ulikuwa huna. Anatuambia kuhusu siku ya Kiyama, kaannahum yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Siku ile ikitokea watu wakiiona wanaona kama hawakuishi hapa ulimwenguni isipokuwa mchana mmoja au jioni moja tu. Na ndivyo umri wake mtu ukiisha anapoondoka ulimwenguni anavyoona. Ndivyo afya ikikuondoka unavyoona. Unaona kama ulikuwa nayo siku chache tu, mbona imeondoka? Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Neema ya wakati, neema ya afya ina muda maalum, na muda ule ukishafika, anasema hatoichelewesha nafsi yoyote wakati wake ukifika. Tutumie vizuri neema ya wakati ambayo Mwenyezi Mungu katupa, lakini hajatuambia inakwisha lini. Tutumie vizuri neema ya afya ambayo Mwenyezi Mungu katupa, lakini pia hatujui inakwisha lini. Mgonjwa wa figo yule hakuwa anajua figo zake zitakufa lini. Alitarajia ataendelea tu kama kawaida, na hana tofauti na sisi ambao ni wazima. Tumia vizuri neema ya afya ili ikiondoka, ukiangalia nyuma uone fahari kwa uliitumia katika namna nzuri anaoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Neema Mwenyezi Mungu ametumiminia, lakini anatuambia thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya neema mlizopewa mlizitumiaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وصفائك ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم.